Wala tunawaomba sana Watanzania, tiketi kwa mujibu wa taratibu zilizopewa kwa wote mtakaokuja uwanjani, tutaingia uwanjani wote siku ya kesho. Kwa mapema tuvae jezi zetu, tujiandae kuja kwenye sherehe siku ya kesho. Nafikiri tumeshazungumza mengi sana, kilichobakia ni kuwaomba na nyie waandishi wa habari mpeleke habari hizi mbali zaidi, ujumbe ufike, na kesho tuje kwenye jambo letu la kihistoria. Fuma, uko tayari?
Nipo tayari.
Hebu njoo tugee kidogo burudani.
Apige vitu.
Njoo tupigie vitu kidogo hapa.
Sigwa, katibu wa Wizara Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Ehe.
Wewe ungeendelea tu na
Sasa
au sio mimi?
protocol lazima kwanza niweke vitu vizuri.
Sasa hiyo ndio itikadi.
Anayefanya
Haya, twende.
wewe endelea.
Nikisema kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho unakosaje? Hiyo hadi waandishi mnaitikia, au sio?
Uzalendo huu.
Kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho Kesho ndio Ijumaa kwa Mkapa Benjamini, tuhakikishe tunaja timu tuisapotini.
Kesho unakosaje?
Moroko kayavaga atapigwa za usoni, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho tunayo timu imara, unaogopa nini?
Kesho unakosaje?
Yangu hana papa kampa Job Dickson, Zimbwe Junior Shabalala kwa Idina Do Suleimani, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho
Unakosaje?
Moroko atatapatapa atapigwa kama ngoma, ukija na ikata Yusufu baba
Kagoma.
Moroko atatapatapa atapigwa kama katikati anaikata Yusufu baba Mwite Kapombe Shomari fulbeki ya kulia kama Mudathiri ndo dimba likatulia, Feitoto Feisali Mzize kamwekea yeye kati ya goli sote tuna tunayo kila sababu gemu ya kesho kushinda, hatoboi Mwarabu lazima tutamkanda.
Kama ngoma, Kagoma. Tulia. Ay, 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 ay.
Yalla yalla ya habibu, stazi imejipanga, kwa Mkapa na mimi ni Mosa, kesho Kwa Mkapa na mimi ni Mosa,
Unakosaje? Wewe unakosaje?
Kwa Mkapa na mimi ni Mosa,
Na wewe unakosaje?
Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa,
Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa.
Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa.
Ijumaa wote tukutane kwa Mkapa.
Baba mama na mtoto asibaki mtu nyumbani.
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 Naomba kwa kumalizia nyimbo yetu ya kesho ya hamasa uwanjani, naomba mashabiki wenzangu, mashabiki wa Taifa Stars, lakini pia nimuombe Captain Dickson Job uwimbo kipande kidogo tu awaimbishe wachezaji wenzie kuelekea kwenye mechi. Na hapa naahidi
mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Haya,
Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania
nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania
nitakulinda mpaka kufa.
Twende
Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania nitakulinda
mpaka kufa.
Stars nitailinda
mpaka kufa.
Kagoma nitamlinda Huyo Mzize nitamlinda
mpaka kufa. mpaka kufa.
Kwa Moroko nchi kwa sisi kocha. Asante.
Dakika moja moja kuja kuzungumza na kutia hamasa. Pasi milioni na Kisugu, chagueni mmoja kati yenu aje, alafu na huku mtachagua mmoja Wa kuja kupiga maneno. Sawa? Eh? Haya, pasi milioni umetumwa wewe.
Nikiwa kama shabiki na Mtanzania mzalendo kwelikweli, nachowaambia Watanzania wenzangu, kesho tuna jambo letu, jambo muhimu sana, hasa mashabiki wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, tujitahidi kwa kadiri na mali tuonekane kwa wingi, kwa sababu sisi mashabiki ndio wachezaji wa 12. Wao wachezaji kama wachezaji, wajibu wao na imani kabisa watautimiza, lakini inabidi na sisi tutimize wajibu wetu. Tukienda pale uwanjani sio tena kwenda kukaa, na slogan ya nyimbo yetu tayari ishajulikana hii, na hapa ndio itakuwa nyimbo yetu. Aiza unarukaruka, aiza umesimama unapiga makofi, lakini hiyo ndio itakuwa slogan ya nyimbo yetu. Kwa hiyo nachoomba Watanzania wenzangu, tujitokeze kwa wingi, twende tukaisapoti Taifa Stars yetu, na imani tutashinda. Technical bench liko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, kwa hiyo na imani tutakwenda kupiga mipasi mingi mingi kama historia yangu mzee wa kupenda kupiga mipasi mingi. Kwa hiyo na imani kwa kesho naona kabisa tunakwenda kupiga pira sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Kazi.
Oye.
Bana, mimi ni waombe wa Tanzania wenzangu, mechi ni kesho na taifa hili lina Watanzania zaidi ya milioni 60. Kama Mtanzania, ina maana uwanja huu watu 41,000 itakuwa ni aibu kutokuujaza. Lakini na nyinyi Watanzania ambao mtabaki majumbani na mikoani, tunajua namna ambavyo tunaziombea dua timu zetu hizi ambazo zinashindaga. Unaombea dua, yani unafanya kila unaloliweza ili tusilisahau. Yaani upo kijijini kwenu huko, fanya unachokiweza, chochote kile ambacho unaweza ukaomba ukafanya, Stars ikashinda. Kesho tushinde, kwa sababu hatuko vita na timu moja. Tunacheza na Morocco, lakini kuna machawa wa Morocco majirani tunawajua, yani hao ndo tukimaliza kushinda tunaruka na machawa wao. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, popote ulipo, fanya chochote unachokiweza, fanya dua yako. Ambao tuko karibu na Benjamin Mkapa, tusogee Benjamin Mkapa, tutaingia uwanjani sote kwa pamoja. Stars oye!
Oye.
Mengi ya kusema, nawashukuru sana wote. Unajua hata hili tunalolifanya ni moja ya bidhaa adimu zilizoko Tanzania peke yake. Sio watu wote wanaweza wakakutana kuhamasisha michezo kama tunavyofanya Tanzania. Kwa mimi nataka nirudie kuwapongeza Ahmedi, Ali na wahamasishaji wote. Tunatengeneza kitu kizuri sana kwa ajili ya nchi yetu kwenye CHAN na kwenye mambo mengine. Tusiache haya mambo mazuri, huwa hatuachi haya yaendelee. Tutafanya hili, tutafanya na mengine mengi, ni kwa faida ya nchi yetu. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Kwa upande wa serikali kila kitu kiko sawa sawa, tumefanya kila kitu ambacho serikali oye! Tumefanya kila kitu ambacho timu inahitaji, tumefanya kila kitu ambacho mechi ya kesho inahitaji. Kilichobakia sasa hivi ni kila mmoja atimize wajibu wake popote alipo. Wachezaji wameshatuambia wamejiandaa, wako tayari na benchi lao la ufundi, na sisi Watanzania tuje tutimize wajibu wetu. Tungetaka uwanja uwe wa watu 2000, tungejenga uwanja wa watu 2000. Tumejenga uwanja wa watu 60,000 kwa sababu tunajua Watanzania wapo wengi. Kwa hiyo na sisi tuje tutimize wajibu wetu, na mimi nataka niwahakikishie moto ni huu huu kwenye mechi kesho, kwenye nusu fainali na kwenye fainali na kwenye mashindano mengine yoyote ya kimataifa yatakayokuja, mwendo ni huu huu. Na Mheshimiwa Rais anawashukuru sana waandishi wa habari, anawashukuru sana wasemaji kwa kazi mlioifanya, wahamasishaji wote anawashukuru sana. Na ndio maana ameamua kumtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kesho kumwakilisha kwenye mechi ya robo fainali. Tutakuwa naye na hatutamwangusha. Basi jamani, tumemaliza kwa leo. Kesho tuje kwa wingi wetu. I hope na nyinyi waandishi wa habari mmewekewa sehemu nzuri ya kufanya kazi. Hii standard tutaendelea nayo. Sawa jamani? Mimi ni mtu wa mwisho kukubali kuona mwandishi wa habari hapati mazingira mazuri ya kazi.
Na wenzangu wananifahamu na mimi ni mwenzenu, si mnajua hilo? Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mwendo utakuwa ni huu huu. Sawa sawa jamani. Asanteni sana.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.